Wananchi wetu wa Kimilili, hamjambo? Bamayi mulembe, basakhulu mulembe, vijana mulembe. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Prime Cabinet Secretary, mawaziri, our beloved Governor of Bungoma na timu yako yote, our MCAs, waheshimiwa wananchi, leo tuko hapa Kimilili kwa maombi, na sisi tumekuwa na bahati kuhost president wetu kwa siku 4. Alikuja Thursday, Friday, Saturday, leo ameomba na sisi ndio aende kuhudumia Wakenya wengine. Kwanza ni kushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuchukua nafasi na kuchagua Bungoma kama kaunti ya kuhost Madaraka Day ya mwaka wa 61. Pia tunajua mwaka wa 2018 Kakamega ambayo ni kaunti yetu ili host Mashujaa Day na tulikuwa huko sisi zote. Wewe ni mja Mungu na mabishop wetu, my cousin Bishop Mwechumo na wenzako wote, mnajua rais ni mja Mungu. Hata wakati wa campaign, hakuna siku ya Jumapili tulianza kampeni mapema, kwanza tupitie kanisa ndio twende kuongea na wananchi. Pia wakati tulizungumza na wananchi tukitafuta kura, hakuna mahali hatukufika. Rais William Ruto hakuwa na kasumba ya kusema ile kabila ndogo tusiende huko. Hata Loyangalani kwa Elimolo tulifika, everywhere to bring Kenyans together. And the message we want to give to our country ni kwamba hii Kenya yetu hakuna mtu mkubwa, hakuna mtu mdogo. Sisi zote ni Wakenya. Tupendane, tuheshimiane, tuachane na mambo ya kuzungumza hii kabila yangu, hawa watu yangu. Kila mtu ni mtu wetu. Ndio hata wa Makonde tumewapa uraia wa Kenya, Wapemba tumewapa uraia wa Kenya, Wahindi sasa wamekubaliwa kama kabila moja ya makabila za Kenya. And that is for identity, not for isolation. You can have an identity within the bigger group of Kenyans. Na hivyo ndivyo tunataka ikue. Wananchi wetu, tunamshukuru Rais sana kwa yale ametufanyia, na kuna mengi atafanya. Huwa namkumbusha kuna kitabu cha mtu anaitwa Oliver Twist. Anasema, "Thank you very much sir, but give me some more." Always. Na sisi tumesema, "Your Excellency, thank you so much, but give us some more." Na kila chochote kinachokuja tutasema asante sana. Naunga mkono yale imesemwa na kijana yetu, mbunge wetu wa hapa Bishop. Tulizungumza na wewe Matili Technical Institute, zote kwa kauli moja tunasema ikuwe National Polytechnic. Na ile mambo ya mabarabara, we have talked with you many times, Your Excellency. Hao wabunge wetu wote walioko hapa ndio wanakalia mambo ya budget, na wahimiza wakati mnachora chora budget muhakikishe msisahau region hii kwa zile projects zenye ziko. Nikimalizia ni kuwaomba wananchi wetu wa Bungoma. Umeona wamesimamisha hapa vijana wenu, hata kuna msichana yetu mmoja hawakumsimamisha. Wapi Beverly? Huyo msichana anafanya kwa ofisi ya Mheshimiwa Kindiki, she's the administration secretary. Alikuwa county commissioner, sasa amepandishwa, ako karibu sana na PS. Na msichana yenu kutoka hapa. Watu wetu, msije mkaanza kuuziwa kila wakati mtu anataka kutuvalisha jacket ya upinzani. Sisi ni wapinzani, oh, tunafanya hii, hatufanyiwi hii. Nataka kuwaomba, hii serikali muko ndani, Ni serikali yenu. Kiongozi ni Mheshimiwa William Ruto, lakini serikali ni yenu wananchi. Wakati tulimaliza kura, mnaona katika region hii, na hakuna region ilisahauliwa. Ukienda Turkana tuko na watu kwa serikali, ukienda Pwani wako kwa serikali. Hapa Western kwa miaka 10 ya serikali iliyopita tulikuwa na waziri mmoja peke yake. Sasa mko na prime cabinet secretary, mko na msichana yetu Nakhumicha hapa, mko na Ababu Namwamba hayuko hapa, ni waziri. Ma PS wamesimama hapa chungu nzima, viongozi wengine kwa serikali wako, Papa wa Roma yuko hapo hapo. Sasa kwa nini tuseme tuko upinzani? Tusiuziwe jacket ya upinzani. Jambo ya pili, hii serikali ikiwa yenu, tuwe na uwezo wa kila wakati kuzungumza kati yetu na kuzungumza na rais wetu, kwa sababu anashughulikia nchi mzima. Tunaweza kuwa tunataka barabara, anaenda Nyeri kwa Mathenge wanataka barabara, anaenda Kichugu wanataka barabara, anaenda Vanga wanataka barabara. Ni utetezi. That's why you are called members of the National Assembly. Mmeenda kwa assembly ya national kuzungumza na kuvuruta vitu vidogo vidogo kusaidia watu wetu. Kwa hivyo wabunge wetu nawaomba, na leo nimefurahi sana Mheshimiwa Rais, pengine kwa sababu uko hapa. Wabunge wetu saa zingine wanakutana nao kwa matanga, anasimama atasema hii kitu napinga, napinga, napinga hii mswada, na akifika bunge hata haongei, na bunge ndio iko hiyo miswada. So kuja mpinge, mrekebishe kwa bunge, ndio mtakuwa mnawakilisha wananchi vizuri, kwa sababu wananchi wanategemea nyinyi msome, muelewe, mrekebishe, mlete manufaa kwao. Mheshimiwa Rais, nikimalizia kabisa hapa Kimilili, huyu mbunge wetu wa Kishuka aliniuliza, wewe ulisomea wapi hii kizungu yote? Shule yangu iko hapa inaitwa Kamusinga, Friends School Kamusinga. Ni shule kubwa, national school, na wakati tulikuwa tumeongea hapo mbeleni, you had promised also to visit it, lakini wakati huu nafasi haikuweko. Next time ukija utakuja uitembelee ili tuweze kuendelea mbele. Tuko na shule ingine national hapa ya Lugulu na zingine. We want to be part of Kenya, na watu wetu tutakuwa part of Kenya kama tunafanya mambo kadhaa. Ya kwanza, tujiheshimu sisi wenyewe. Ya pili, tumuje Mungu, tuwe watu wa kuomba Mungu na kumshukuru Mungu kwa kutupa uhai, kwa kutupa nchi mzuri. Mwaka huu na mwaka jana tumepata mvua ya kutosha, tumelima chakula, tunajilisha, tunalisha Wakenya. And Your Excellency, like we told you, Bungoma is an 100% arable county with capacity to feed itself and feed other Kenyans who suffer food stress from time to time. Kama mlikuwa Bungoma jana, kutoka saa 11 niliamuka mapema sana nikaendesha gari around the stadium bila kujulikana. By 3:34 watu walikuwa wamejaa stadium wakingojea siku ya jana. Kwa kizungu we say there was an exuberance of joy in Bungoma. Everybody was happy, everybody was excited. Kila mtu alikuwa anasema hii ndio siku ya watenzi wote, na ilikuwa imefika. Tunasema asante, na kama region vile tulisema, bahati kama hii ikipatikana tena, tuangalie Busia, tuangalie Vihiga, tuangalie Trans Nzoia, turudie Kakamega. But Lusaka amewaambia itachukua miaka mingi. Wacha nimalizie hapa, vandu vefwe, we love you. We love you for free. We walk in your shadow. We walk in your confidence. We walk in your strength. Kwa sababu bila nyinyi hatungekuwa tunazungumza hapa. Wakati tulipiga campaign tulikaa hapa hapa kwa hema na rais, tukazungumza mambo mengi, mkapiga kura, tukatengeneza serikali, na hii serikali ni yenu.
Ndugu yangu Musalia Mudavadi, kuja sasa uongee, alafu mwalike Mheshimiwa Rais. Thank you.